Karibu katika maombi ya uponyaji dhidi ya maradhi na changamoto mbalimbali za kiafya. Ukweli wa mambo, Mungu ni mponyaji. Mungu anaponya watu, Mungu anafungua watu, tena bila gharama yoyote. Jambo la msingi ni kuamini tu. Mungu aliyekuumba anajua namna ya kukusaidia, namna ya kukuponya. Ikumbuke ya kwamba kama wanadamu wanaweza wakatengeneza kitu na wakaweka muongozo jinsi ya kukitumia kitu na kikileta shida kinaweza kikapata msaada gani, basi Mungu aliyekuumba ana muongozo wa kila kitu katika mwili wako. Mambo mengine ni kumwamini Mungu tu. Mambo mengine ni kuweka imani kwa Mungu tu. Ni kweli tuna madaktari na wasaidizi mbalimbali wa kiafya wana nafasi yao, lakini hao pia Mungu anawatumia kukusaidia uweze kupata uponyaji. Kwa hiyo Mungu ni muhimu zaidi katika maisha yako. Weka tumaini kwa Mungu, muamini Mungu, utapona na utakaa sawa kabisa. Na muamini Mungu, hautapotea kwa changamoto hiyo, wala hautaharibika kwa changamoto hiyo. Mungu aliyekuumba atakutetea na atakuvusha. Zaburi ya 31 mstari wa kwanza, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele, kwa haki yako uniponye. Mungu anaweza kukuponya. Lakini kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 14, uniponye e Bwana nami nitaponyeka, uniokoe nami nitaokoka, kwa maana wewe ndiwe uliye sifa zangu. Kwa maana wewe ndiye uliye sifa zangu. Kwa maana hiyo Mungu yuko tayari kukuponya, yuko tayari kukufungua. Jambo la muhimu ni wewe kuinua imani yako, kumwambia Mungu nimekukabidhi jambo hili, kumwambia Mungu nimekuachia wewe, kumwambia Mungu kwamba ninaomba unisaidie, wewe ndiye mponyaji wangu, niponye nami nitaponyeka. Kuponyeka ni kuinua imani kwamba kile Mungu anafanya na kile Mungu anatenda unaamini na unaungana nacho katika jina la Yesu. Basi kama kuna mahali panakusumbua, unaweza kugusa mahali hapo, mahali panapouma au panapokusumbua, una maumivu, una changamoto, gusa mahali panapokusumbua na utaenda kuona muujiza wa uponyaji hapo hapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu naungana na mtu huyu, haijalishi yuko mazingira gani. Ninaomba Bwana, imani hii na maombi haya na sauti hii itoke hapa iende hapo hapo alipo. Hapo hapo ulipo ninakuja kwa imani. Hapo hapo ulipo sauti hii ifanyike nguvu ya Mungu, ifanyike kuwa mpya. Haijalishi umekutana nao muda gani na saa ngapi. Naomba katika jina la Yesu, malaika wa kuuisha sauti, malaika wa kuuisha maombi na kufanya maombi yawe na nguvu, naomba wakae ndani ya sauti na maombi haya. Naomba wakae ndani ya sauti na maombi haya. Hapo ulipogusa, ninatamka kwa jina la Yesu, hayo maumivu, hayo matatizo, huo ugonjwa ukuachie kuanzia sasa. Kuanzia sasa vikuachie. Kuanzia sasa nalipua hizo roho, nalipua hizo roho za maumivu, roho za magonjwa, lipuka kwa jina la Yesu. Toka cha mwili huu, toka cha mwili huu, toka cha mwili huu, toka cha mwili huu. Napiga hiyo roho ya giza, napiga hiyo roho ya mateso, ikuachie kuanzia sasa. Uwe mzima kuanzia sasa, uwe mzima kuanzia sasa. Pokea uzima, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Toka magonjwa, toka ugonjwa, ewe ugonjwa, chomoka, lipuka, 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 moto, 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 naunguza kwa jina la Yesu. Fire, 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 moto, moto upitao moto wote, kama moto uliolamba sadaka ya kipindi cha Eliya. Nasema ushuke hapo, ulambe wa magonjwa, ulambe wa magonjwa, yalambwe leo, yalambwe leo, hayo maumivu toka hapo alipogusa, yeyuka, yeyuka. Mwingine amegusa sehemu mbili, yeyuka, toweka kwa jina la Yesu. Anapoendelea kugusa na chomoa hizo roho, toka magonjwa, toka.